Mimi naitwa Ambokile Mambasi Chusa, ni bondia maarufu Gongo la Mboto hapa. Na mechi kibao tu nishacheza, na hapa sasa hivi niko na vijana hawa hapa tuna training ili wananyoa wapigane ngumi. Niko hapa na mimi mwenyewe nafanya mazoezi, najiandaa tarehe 18 na Dodoma kupigana na mzee mwenzangu Dodoma. Hapa kwa hiyo hapa tuko mazoezini hapa, niko na vijana kama mnavyoona hapa najichua yani.
Nimeona vijana una train vizuri kabisa. Nataka kidogo wewe kama mkongwe wa ngumi na pia ni kama coach. Nipe siri ya vijana wako kuwa imara kiasi hiki.
Vijana wangu wako imara, yani vijana wangu wanafanya mazoezi kutwa mara tatu. Naamini kabisa yani promoter yote atakaye kuja kugusa katika jimu hii hapa hii, mwenyewe atakuja kukupa majibu mazuri tu. Hapa mabondia wote wanafanya mazoezi vizuri na wanajiandaa vizuri. Hapa hakuna bondia yote mwenye game hapa, lakini angalia mabondia wote wanafanya mazoezi. Mwenye game ni mimi peke yangu ndo wananipeleka peleka mimi hapa babu. Nakwenda kupiga tarehe 18 Dodoma. Kwa hiyo vijana wako hapa niko nao hapa wananipeleka peleka na wenyewe hawana magame wala nini. Lakini na hakika kabisa asilimia zote, kwa promoter yote akija kuleta kazi hapa kwa taka wa vijana, Amina atanitafuta tena kwa awamu ya mara ya pili.
Naam, Dodoma huko unaenda kupigana na mpinzani wa aina gani na wewe kama bondia umejipangaje?
Bwana, mimi kama bondia nimejipanga vizuri tu, nafanya mazoezi mbele ya vijana wangu hapa. Nafanya nao mazoezi vizuri na nimejipanga vizuri kwenda kupigana Dodoma. Wewe bondia Dodoma, mimi ni bondia mkongwe. Mimi na mechi nyingi, na mechi karibia 50 na siwezi kukaa hivi kwanza kumfikiria huyo sijui bondia gani. Mimi nishaambiwa na promoter bwana, chukua advance hapa, jiandae tarehe 10 na ngapi unakuja kupigana Dodoma. Kwa hiyo siwezi kukaa kwanza kumfikiria eti bondia gani napigana naye. Mimi mwanajeshi, niko vitani hapa, niko mazoezini. Najua siku ikienda vitani utajua kabisa kumbe ndio bondia huyu ambaye ndo kupigana naye, kumbe ndio huyu. Yaani nitamjua hapo hapo kwenye ulingo hapo. Sijataka kumjua kama ni bondia gani wala nini. Mimi nimeambiwa na promoter mmoja anaitwa Wizard, Aruko Wizard, ndio alilipa kazi hiyo hapo.
Kwa hiyo ni mtu yote anayekuja mbele yako ni halali yako.
Mtu yote mimi anakuja mbele yangu na hali yangu, yaani mimi hapa nachinja. Nachinja yani. Nachinja.
Mjomba unaonekana ni mkongwe sana katika ngumi. Kwa uchache kidogo, historia yako ya ngumi ilianzia wapi?
Mimi ngumi nimeanza kwa muda, yani ngumi mimi nimeanza kwa shida shida sana. Ngumi mimi, unajua mchezo wa ngumi, mchezo huu zamani ulikuwa zamani, ulikuwa ni mchezo wa kimaskini. Ukimwona mtu anacheza ngumi, unajua huyu ni maskini kwao, yani kama jela tu. Hakuna msosi wala nini. Kwa zamani sikuwa tunacheza ngumi, mradi tu timu na maisha magumu ya tulikuwa tunaishi nayo. Unaona, lakini sasa hivi ngumi zimekuwa zina kipaumbele, ngumi kazi, ngumi ajira, ngumi zinatoa kazi, zinatoa hela. Ndio maana tunahamasisha vijana tufanye mazoezi, tupigane ngumi, kwa sababu ngumi ndio mchezo mzuri ambao unakubadilisha maisha yani muda wote ule kwa vijana wenzangu hao.
Na imekuwa ni kama ajira sasa.
Ya, imekuwa kama ajira vile.
Nataka unipe utofauti wa enzi zako unacheza ngumi na kwa sasa hivi.
Mimi bwana hapo kile chusa mimi ni kwa mkali, mimi nishatisha watu ngumi. Nishapiga Stanley Bujiku hapo Magomeni Private Time hapo. Nimepiga Bujiku raundi ya pili, nimemwachisha ngumi mpaka leo. Mimi nimecheza ngumi, nishapiga rani bondia mmoja naye anaitwa nani huyu hapa. Huyu nani huyu Mnyakyusa mmoja alikuwa Keko hapo Mwakapalila. Naye alikuwa kuja Gongo la Mboto huko, anakuja kunikuta mimi Gongo la Mboto pale, ambia mteja atakupiga mimi, naye huyo naye pia nimepiga raundi ya pili nimemwachisha ngumi mpaka leo hataki kujisikia mchezo wa ngumi wala nini. Kwa hiyo sasa hivi ngumi zimebadilika. Vijana wacheze ngumi, wafanye mazoezi vizuri ili wapate magemu vizuri.
Na kwa yule kijana ambaye anayetaka kuingia katika fani ya boxing, unataka kumshauri kitu gani?
Vijana yote anataka kuingia katika fani ya boksi, mimi siwezi kumshauri kitu chochote kile. Yeye mwenyewe anaona na anaangalia vijana wanafanya mazoezi, wanapigana vizuri tu. Kwa hiyo kama anataka kujiunga na sisi, aje tu ajiunge na sisi hapa, atajua kama hapa kinatakiwa kitu gani cha kufanyia mazoezi au kinatakiwa kitu gani.
Naam, huyo ni stopa mwenyewe. Ana pambano lake tarehe 18 Dodoma, na amesema mpinzani yoyote anayekuja mbele yake yeye ni kama jiko la jela, alichagui kuni. Yoyote anayekuja mbele ni kazi kazi. Hii ni Sanga Media TZ na bado tutaendelea kupiga story na wengi waliokuwa katika jimu.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya.